Nje ya makosa golikipa, kuna makosa gani ambayo mengi alichangia kwa timu yako kuweza kurudishiwa magoli, hasa magoli ukiangalia yalikuwa ni matatu mpaka kuweza kurudishiwa yote, kuna makosa ambayo kama timu kwa ujumla walifanya?
Nafikiri na defense nayo ilishindwa kujiorganize na kuweza kuruhusu mipira ile kupigwa, lakini unajua Polisi bado timu mpya, ndio timu inayokuja, ni mechi yetu ya tatu kwenye ligi, tutaendelea kurekebisha makosa kuhakikisha tunapata matokeo mazuri katika game zijazo. Asante.
Kocha, hii ilikuwa siri ya mpira lakini imefunga nyingi kwa bahati mbaya, inaonekana ni nadhani Yanga walikuwa dhaifu sehemu gani?
Mimi nafikiri siku yote tunaangalia Yanga hawana defense nzuri na wanafanya makosa mengi, na hata hivyo kama tungetulia tungepata magoli zaidi ya matatu, lakini tumeweza kutengeneza nafasi zile na tukapata magoli yale. La defense yangu mimi ilikuwa imara pamoja na goalkeeper na wao wakaruhusu. Nafikiri ndio mchezo. Kwa suluhu hii sisi tunashukuru na kuweza kupata pointi tatu dhidi ya Yanga sio kitu kidogo. Ni wapongeza wachezaji wangu wamefanya kazi nzuri.
Wengi wanaamini wewe kwa sababu ulicheza Simba, unafundisha timu unacheza against Yanga, unakuwa mzuri sana kama uimara. Kuna nini chini?
Hapana, mimi na perform tu katika mechi nyingi kwa sababu ni Yanga, watu wanaiangalia sana, ni game kubwa, ndio watu wanaona hivyo. Lakini mimi nafikiri ukiangalia game zangu nyingi mimi nakuwa na perform tu kwa sababu watu wanakuwa wazifuatilii.
Niliona ukakutana maneno na coach manager wa Yanga.
Yule anashindwa kumuelewa. Mimi nilienda kumlalamikia tu golikipa wangu kwa magoli. Yeye amekasirika, mimi kuongea na mchezaji wangu ndio ilikuwa tatizo kwake.